Na Tanzania inapanga kujenga usafiri wa magari maalumu yanayotumia vitoroli vya kamba kwenye mlima Kilimanjaro ambao ni mrefu kuliko yote barani Afrika. Tanzania inataka kuimarisha sekta yake ya utalii, lakini waongozaji wa watalii katika sehemu za milima wana wasiwasi kwamba usafiri huo wa mwendo wa kasi unahatarisha kazi yao. Ifuatayo ni ripoti ya Charles Kombo kutoka Kilimanjaro na inasomwa hapa na Kenneth Bwire.
Kilimanjaro, mlima mrefu kuliko yote barani Afrika, unafanya mji wa Moshi kuwa wenye shughuli nyingi za kibiashara na utalii. Mlima huu ni chanzo cha mapato ya uchumi kwa watu wengi, wakiwemo maelfu ya waelekezi wa watalii kama Cynthia Mwita mwenye umri wa miaka 37.
Kwa kweli kazi ya mlima inasaidia sana, sababu kama mimi na familia yangu watoto watatu ndio nawalipia ada ya shule.
Lakini watu wanaopata ajira ya moja kwa moja kutoka kwa utalii unaoletwa na mlima Kilimanjaro wana wasiwasi ya kukosa ajira serikali itakapotekeleza mpango wake wa usafiri wa mwendo wa kasi wa kutumia magari yanayotumia vitoroli vya kamba kuelekea juu ya mlima Kilimanjaro. Maafisa husika wanasema magari hayo yatasaidia watu wenye ulemavu, wazee na watoto sawa na watalii kufika kileleni mwa mlima Kilimanjaro kwa haraka.
Tueleza tu faida, lakini hatujajua madhara yatakayotokana na mradi huo baadaye kwa kizazi cha sasa na kinachokuja. Kwa hiyo kwetu pia imekuwa ni sintofahamu.
Karibu watalii 50,000 hupanda mlima Kilimanjaro kila mwaka na kuiletea Tanzania mamilioni ya dola. Maafisa wa Tanzania wanasema magari maalum yanayotumia vitoroli vya kamba yataongeza idadi ya watalii kwa asilimia 50 kwa kuweka usafiri rahisi kufika kilele cha mlima.
We expect more camping on top of the mountain than this one. And that should not be the worry of our people that they're going to lose the job.
Tunatarajia idadi ya watu wanaotembelea mlima Kilimanjaro kuongezeka zaidi ya ilivyo wakati huu.
Of course, changes comes with some effects.
Hilo si jambo la watu kupata nalo wasiwasi kwamba watapoteza kazi zao.
We should not expect the same Tanzania to be the same in 100 years to come.
Kwa kweli mabadiliko huja na athari zake, lakini tusitarajie Tanzania kubaki ilivyo katika kipindi cha miaka 100 ijayo, na tusiwe na nchi ambayo imejitayarisha tu kuwa na wafanyakazi miaka yote.
And we should not have a nation that is prepared to be porters for lifetime. No, we need to have changes. Time. No, we need to have changes.
Kwa sasa Tanzania inafanya utafiti kuhusu athari za mazingira na kijamii kuhusu utekelezaji wa mradi huo kabla ya ujenzi wake kuanza. Wakati Mwita anajitayarisha kwa safari nyingine ya kupanda mlima Kilimanjaro akiwa mbeba mzigo wake wa kilogramu 20 wenye mahitaji muhimu, uzito wa hali ya baadaye ya familia yake unamwandama. Kenneth Bwire, Sauti ya Amerika, Washington DC.